Sasa baada ya ufafanuzi wote huu tuliotoa, kama tunavyofahamu kwamba tunapozungumza maneno haya hatumaanishi kwamba lazima wakubali watu wote na lazima watu wote waelewe, na wakielewa basi wakubali. Hatumlazimishi mtu sisi. Kuna watu wataelewa na watakubali, kuna watu wataelewa lakini hawatakubali, hawataki tu wenyewe, na kuna watu hawataelewa na wala hawatataka kuelewa kwa sababu tu jambo hili limesemwa na mtu fulani. Sisi hatuna dawa za kuwapa kwamba lazima, na wengine hawajaelewa lakini bado wanafuatilia kutaka kuelewa. Hakuelewa jana, ataelewa leo. Leo hakuelewa, ataelewa kesho au kesho kutwa, kama taufiki ya Allah jalla wa ala itamfikia. Wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Kwa hiyo hiyo ndio hali iliyokuwepo. Sasa baada ya sisi kutoa ufafanuzi huu na aina ya watu wa hivyo walijitokeza, pakatokea upinzani wa watu mbalimbali, na upinzani hasa umekuja baada ya kutaja baadhi ya mambo. Kuna mambo niliyataja mimi katika darasa zangu zilizopita, hizi zenye mtiririko huu, na jambo lenyewe au mambo yenyewe ni kuhusu alihtifalat bil maulid, na nikahusisha hasa kukosoa maneno yaliyomo kwenye kitabu As-Sa'iqatu Al-Muhriqa ala al-Firqati Al-Mariqa cha Sheikh Muhammad ibn Abi Bakr Al-Burhani. Nikaeleza pale kwenye kile kitabu katika mambo ya kimakosa, nataka mnielewe vizuri, mambo ya kimakosa aliyoyaingiza kwenye kitabu chake akayajenga kama ni hoja na ni msingi katika kutetea baadhi ya mambo ya bid'a. Yako mengi mule ndani, lakini katika mambo niliyotaja wazi kabisa ni ile kauli yake katika As-Sa'iqa aliposema kwamba at-tarku adamu ad-dalil wa adamu ad-dalil laysa bid-dalil, kuacha sio dalili, ni kukosekana dalili, na kukosekana dalili si dalili. Tukajaribu kufafanua pale kwamba haya maneno hayako sawa katika misingi ya ilmu. Ni kweli huyu ni shekhe wangu, mwalimu wangu, hapa akakosea, maneno yake hayako sawa, na hiyo sio ajabu. Na haya ni katika mambo mawili ambayo nitayazungumzia kumalizia majlisi yetu ya leo insha Allah. Kwa hili si la sawa, tutakuja kueleza insha Allah kwa nini si sawa. Haya, jambo jingine ambalo limetajwa kimakosa ni yeye kumwegemezea maneno Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba ameyajuzisha maulid, amejuzisha ihtifalat bil maulid, alihtifalatu bil maulid an-nabawi, kwamba Ibn Taymiyyah ameona kwamba ni jaiz, ni jambo linalofaa. Nikasema kwa uwazi kabisa bila ya kificho, si kweli. Ibn Taymiyyah hajazungumzia uhalali na kufaa kwa ihtifalat bil maulid, hamjamuelewa. Hayo maneno yapo katika kitabu Iqtida'u as-Sirat al-Mustaqim, Iqtida'u as-Sirat al-Mustaqim mukhalafat ashab al-jahim. Katika kitabu chake hiki ameyaeleza maneno haya, lakini si hivyo mnavyofahamu nyinyi. Fata'dhimu al-maulidi واتخاذه موسما قد يفعله بعض الناس ويكون له فيه أجر عظيم لحسن قصده وتعظيمه لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Haya ni maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, lakini hajuzishi maulid.
Hapa hapako sawa. Na hili ni katika mambo ambayo nitayafafanua kwa kina kabisa biidhnillah alkarim. Nilishafafanua, nitarudia tena insha Allah katika mfululizo wa majalisi zetu. Lakini Sheikh hapa ameteleza, hakumuelewa Ibn Taymiyyah na sio aibu. Sasa baada ya kueleza hayo nikasema maadamu yeye ameshafariki, ghafara Allahu lahu wa rahima, lakini amesomesha wale wanafunzi waweke sawa maneno haya, warekebishe au watoe ufafanuzi. Hapa hakwenda sawa shekhe. Sasa jamaa zetu, wewe ukitaka upate laana na uzogomwe, basi mkosoe shekhe kwamba useme kakosea. Shekhe kakosea, itakuwaje? Sasa wakajaribu kujitutumua, wengi tu, wengi wajaribu kujitutumua. Nikajaribu kuwasikiliza baadhi yao, sio wote, kwa sababu mimi sina tabia ya kumsikiliza kila mtu. Nikaona kwamba huyu hajaelewa, huyu pia hajaelewa, na wengi katika waliowasikiliza hawajaelewa. Yani ile kuelewa kwamba sisi tuuliza nini, wao hawajaelewa. Na wengine hawajaelewa kwa sababu ya ile godi na mori na ghera ya shekhe kumtetea. Kwaje bwana? Kwa hiyo shekhe hawezi kukosea, kwa amiana tu. Lakini ushaelewa kwamba hapa kinachozungumzwa ni kitu gani? Hajaelewa, mimi sijaelewa, lakini shekhe hawezi kukosea. Kwa hiyo kuna watu wa aina hiyo, na ndio wengi. Ndio utakuta mtu asikiliza sasa, hii kadi hapa, kadi ya nini kadi hii? Alafu ataja mashairi mengi kuhusu kadi. Kadi ni katika almuakkidat. Alafu kuna fa'alun fa'il. Umsikiliza huyu kaelewa kweli huyu? Naona kwamba huyu hajaelewa. Umeelewa? Unajua huyu hajaelewa. Kwa hiyo azungumza mwingine ataka ile sasa, kwa sababu pashatiwa makosa, tutakujiridhisha kwamba na sisi tumemjibu, tumemkomesha. Hujamkomesha mtu. Sisi hatudhuriki na mapige neno neno. Kinachotakiwa ni hujja bwana. Watu walete dalili na ushahidi. Kwa hiyo wakaja wengi sana wakazungumza. Na wengine wakajaribu kusema kwa mimi sitaki kuwajibu hawa wadogo wadogo hao. Wengine wanasema sisi ni watoto tu. Sheikh hawezi kutajibu sisi, utajibiwa na watoto. Mimi sitaki kuwajibu hao. Hata mmoja sitamjibu. Sawa. Yaani kuna watu sisi tuwasikia au wazungumza humo mitandaoni wengi, lakini ukishaona kwamba mwenye maziwa ujue umepuuzwa. Umepuuzwa kwamba wewe malaka qima, kalamuka saqit, wala maneno yako hawezi kudhuru. Kwa hiyo tupuuza wakati mwingine. Na hivi ndivyo inavyotakiwa. Si kila anayesema ajibiwa. Wengine waachwa tu hivyo hivyo. Alafu mtu aulize, mbona unijibu? Ujibiwe nani? Tukujibu nini sasa? Wewe usiendelee tu. Sisi tumeamua kukupuuza. Basi. Na wengine tu hatuwasikilizi kabisa. Tuendelee na mambo yetu. Kwa sababu kuna watu wanataka wewe umguse, umtaje tu. Yeye hata ukimtaja kwa kumkebei, kumtukana, yeye kwake ndio furaha au raha. Kilitajwa kisa kimoja amekitaja al-Imamu Adh-Dhahabi katika Siyaru A'lam an-Nubala juzuu ya 18 ukurasa wa 38. Mtu mmoja alimuuliza mwenzake akamwambia, hal dhakarani al-khatib fi tarikh Baghdad fi thiqati au ma'a al-kadhibin? Je, hivi al-Imamu al-Khatib al-Baghdadi amenitaja mimi katika kitabu chake Tarikhu Madinati Salam, amenitaja katika watu wa kweli madhubuti au katika watu warongo?
Na kile kitabu kimetaja maulama wote, wapokezi wa habari na maulama mbalimbali katika kila fani walioingia Baghdad, watawala waliokaa Baghdad, kwa watu wote wale. Akaandika kitabu kwa mijeledi mingi kabisa, akakiita maarufu Tarikhu Baghdad au Tarikhu Madinati Salam, kwa sababu Baghdad kuitwa Madinatu Salam. Sasa huyu jamaa aulize, huko sikutajwa mimi huko? Labda ukitazama katika watu thiqati mimi nimo huko, au hata kwenye kadhabin, hata katika wale warongo. Yule mwenzake akamwambia ma dhakaraka aslan, hakukutaja kabisa, wewe haumo kwenye kitabu hicho. Akasema laitahu dhakarani walau ma'al kadhabin, natamani mimi angenitaja hata pamoja na waongo tu, nikawa mimi katika waongo wakubwa fulani, na mimi nikawa nimetajwa. Umeelewa? Sasa wako watu wa aina hiyo, nakuuliza wewe, waacha tu, unajua huyu mpuuzi, huyu mpuuzi wa mwasha wa nini? Umenifahamu? Na huu ni utaratibu mzuri katika mambo ya kiilmu. Si kila anayezungumza ajibiwa, wengine wanyamaziwa. Sasa ukimnyamazia vile yeye aumia, mwache aumie afe. Sasa wakaja juu kabisa kwenye mitandao huko wakizungumza, na mmoja akasema wazi kabisa, sisi bwana, sisi hatuwezi kumpa nafasi shekhe wetu ajibu. Na huyo shekhe mwenyewe wakati nikizungumza mihadhara hii, huyo shekhe wao alimkalia naibu nafasi huyu mwenye kitabu. Wakati nazungumza mimi hapa, yeye anapambana kwenye magrupu huko, asherehesha maneno yangu ninayosema. Mimi sijui. Baadhi ya ikhwa jazakumullahu khaira wakawa wananiletea, bwana jamaa asema hivi, asema hivi. Lakini huko wasema mimi bwana sitaki kubishana na mtu bwana, mimi nishafika umri wangu sasa, ninakwenda kwenye 15 sasa hili. Umri wangu sasa, umri ushakwisha, hamna umri tena sasa hivi. Mimi nitaangalia kusomesha bwana, sitaki kubishana na mtu bwana. Lakini kule aandika, huyu Mafuta asema hivi, lakini hapa mbona hivi? Wewe usiseme utaki kubishana wewe. Mimi nikafanya baadhi ya mihadhara hapa kumjibu, akakaa kimya. Hivi juzi akaibuka sehemu moja kule Lushoto inaitwa Lukozi. Kenda kafanya muhadhara kwenye hadhara, akasimama si baada ya swala Ijumaa si wakati gani, akaanza kutapika. Sasa mimi nitaka kwenda na huyu sasa. Yaani maneno yote haya aliyozungumza mimi nitaka kwenda na huyu. Tuyaangalie yale maneno yake yako katika kima na mizani ya ilmu. Hao wengine wote hatuna habari nao sisi. Tuangalie hapa, maneno yake yako katika mizani ya ilmu. Mbona anasema hataki kubishana, hataki hivi, mara katokea, mara katuma watoto wasema hivi, mara vile. Sisi hatuna shida hawa watoto. Maadamu kajidhihirisha yeye mwenyewe katika kuzungumza, sisi tutakwenda naye. Amma ba'd. Sawa. Sasa tuje katika yale ambayo nilikuwa nimeyadhamiria kuyazungumza leo. Ni mambo mawili. Nataka jitahidi niyazungumze kwa ufupi kama itawezekana. Si nitaweza kutumia dakika 15 au 20 hivi au chini yake. Sisi tunapozungumza jambo la bid'a na kutolea hukumu kwamba jambo hili ni bid'a, ni uzushi, ni jambo lisilofaa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Tunasema maneno hayo hayo kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila dalala ni motoni. Na hizi ni katika nususu za waidi, makamio ya kisheria, maandiko yaliyokuja katika waidi. Sasa tunatakiwa tufahamu sisi kwanza tufahamu kabla ya wale. Zinapokuja nususu za waidi kwa ujumla kama hivi, zikawa zinawazungumzia baadhi ya watu au baadhi ya makundi, tunatakiwa tuzibebe vipi wakati wa tanzilul hukmi Fil muayyan au ala almuayyan, wakati wa kuiteremsha hukumu kwa mtu maalum, kwa sababu hapa ndipo wanapopata gagaziko kama wanavyosema baadhi ya watu, au mahali ambapo wanapata mbabaiko mkubwa sana jamaa zetu. Wewe ukiwaambia kwamba hizi ihtifalati bil maulid hazifai, ni katika bid'a, na bid'a ni jambo baya, hukumu yake ni kwenda motoni. Ina maana shekhe fulani motoni, Alhabibu Hudi motoni, je Alhabibu Swaleh pia motoni, Alhabibu Abu Bakari motoni, Alhabibu Umar naye motoni, Alhabibu Ali naye motoni, Alalimu Alallama fulani motoni. Haya, kama enda motoni na twende sote. Allahu almusta'an. Kabura kalimatan takhruj min afwahihim. Kwa sababu yeye ukishamtajia hivi atawaangalia wale wakubwa zake, na maana wale wote wale, na wengine mpaka wafikie kusema hivyo, huyu bin Taimia yeye aona Waislamu wote waliokuja baada ya karne ngapi wote makafiri. Huyu Muhammad bin Abdul Wahhab anaona kwamba Waislamu wote waliokuja tangu baada ya karne ya 5 mpaka wakati wake wote makafiri. Amesema wapi maneno hayo? Wewe uone. Lakini kumbe wao wamefahamu vibaya kwenye nususu za waid. Sasa hapa panahitaji kufafanuliwa. Hii ni nukta moja. Nukta ya pili, kumtia makosa shekhe au mwana wa chuoni kwamba hapa kateleza. Je, ni kumtukana? Ukimwambia hapa shekhe kakosea mbele za watu, utakuwa umemdhalilisha, umemtukana, na kosa kalifanya mbele za watu, inakuwa umemtukana au ni sawa? Haya mambo mawili ni muhimu ya kuweka sawa. Mwenye kuzusha katika dini jambo lolote ambalo hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunazungumza lugha za kisheria, sio hakulifanya. Kama jambo lolote hakulifanya Mtume, jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifundisha. Kwa sababu sunna si kufanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Msitake kuwaingizia watu maneno midomoni. Sawa? Mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafundisha. Sawa? Na mtu akayaleta mambo hayo katika dini, akayanasibisha na dini, akaiwekea utaratibu wa ibada mathalan au mitindo, akaweka sifa maalumu au idadi katika ibada, akatunga tu mwenye swala yake kwamba mimi swala yangu hii ya kila Jumatatu ya kusherehekea mazazi ya Mtume, swala kila Jumatatu nitaswali rakaa 9 mimi. Bid'a. Swala bid'a, bid'a. Umeelewa? Au wewe ukawa kila baada ya kula na kunywa waswali rakaa 2. Nini? Namshukuru Allah, wala in shakartum la azidannakum. Sasa kwa swala ikawa umetunga swala yako mwenyewe baada ya kula. Wale ambao hawawezi, hawana vidhibiti vya bid'a, kwao hii sio bid'a, rakaa 2 za baada ya kula, kwa sababu hawana vitu vya kuidhibiti bid'a. Kwa hiyo mtu anaweza akajiamulia tu jambo akaliweka. Nini swala hii? Swala bwana, swala kwani ina ubaya gani bwana? Au baada ya kula akaadhini, Allahu akbar, Allahu akbar. Kwani hapana si khairi. Yani kwa namna wanavyokwenda mtu anaweza akaamua akaweka jambo lake, maadamu mkheri kwake basi likawa tu, likawa hilo halina neno. Nini? Hawana kanuni za kudhibiti mambo. Na kama mnazo, je, anayeweka rakaa 2 za baada ya kula atakuwa kafanya bid'a kivipi? Tuambie hii bid'a. Sema sasa bid'a ipi? Mtume swalla salam hakuifundisha. Ndio watu tunasema sisi sasa. Lakini kwa kuwa hawana dhawabi katika hilo. Sasa masala ya at-takfiri mathalan au at-tabdi'u ambayo ni al-mutlaq iko katika sura mbili. Kuna tabdi' ala wasfin am au takfir ala wasfin am, kukufurisha au kumtia katika bid'a ya mtu kwa wasfu ulioenea. Hili liko katika martaba mbili, katika ngazi mbili. Kulifungamanisha jambo hili na kulitundika juu ya wasfu ambao ni aam, kama kusema kwenye kauli au kwenye fiili, kitendo au itikadi. Mtu akasema man qala kadha faqad kafar, yoyote atakayesema maneno kadhaa atakuwa amekufuru. Man qala kadha faqad ibtada, yoyote atakayesema kadhaa atakuwa amezusha. Au man fa'ala kadha faqad kafar, yoyote atakayefanya jambo fulani kadhaa huyo amekufuru. Au atakayefanya jambo kadhaa huyo amezusha, faqad ibtada. Au man i'taqada kadha, mwenye kuitakidi jambo kadhaa atakuwa amekuwa kafiri au amekuwa mzushi. Hili huu utaratibu huu katika sheria upo, ambao ni taaliqu at-takfiri au at-tabdi'i al-mutlaq ala wasfin 'am, kama ilivyokuja laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Lakini pia kauli yake Allah Ta'ala aliposema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, amekufuru yule anasema Allah kwamba ni watatu katika utatu, watatu katika watatu. Na katika martaba ya pili ni kuifunga ile au kuifungamanisha na kuitungika takfiri au tabidii na wasfu ambao ni akhas, kama kuifunga takfiri au tabidii kwenye taifa, kikundi fulani, firqa fulani, jamaa fulania. Ukasema mfano alyahudu kuffar, an-nasara kuffar, ar-rafidha kuffar, aljahmiya kuffar. Hii pia imekuja kwenye Qur'an, wama kafara Suleiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra. Na mfano wa ayati nyingi zilizokuja katika na hadithi vile vile zilizokuja katika jambo hili. Au kuhusisha laana, amemlani Allah mwenye kula riba, amewalani Allah tabaraka wa taala an-nisa al-mutabarrijat al-mustawshimat, almustawshim mwenye kutia kuweka tattoo zile amelaaniwa. Almutabarrija mwanamke mwenye kuvaa ovyo ikawa amejipamba kupata stara, mal'una. Hivyo hivyo na mambo mengine. Sharibul khamr, zimekuja nusus kwa ujumla. Sasa kuna aina ya pili ni takfiru au tabdi'u almuayyan, kumkufurisha mtu maalum. Tanzilu alhukmi ala shakhsin muayyan, kuiteremsha hukumu sasa kwa mtu maalum, kama kusema kafara fulani, alafu ukamtaja sasa huyu fulani. Haya, huu mgawanyo huu wa hizi takfiri na tabidii na mingi tafsiq wanazitaja wanawazuoni. Mfano takfiri almuayyan ameitaja al-Imam Al-Ghazali katika Ihya Ulumuddin. Wanawazuoni wametaja dalili nyingi katika mgawanyo huu, wakaelezea kila kimoja dalili yake. Na inapotoka hukumu ya ujumla haimaanishi kushuka hukumu hiyo kwa muayyan, kwa mtu fulani. Kusema bid'a ni mbaya na ni upotevu na bid'a ni motoni na watu wa bid'a ni watu wa motoni, hii ni ujumla. Je, shekhi fulani, hukumu inakuwa ni hukumu ya muayyan. Sasa hapa aliyesoma dini vizuri kwa misingi ya ahli sunna wal jamaa ataleta jibu kwa mujibu wa misingi ya ahli sunna wal jamaa. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ana maneno katika kitabu chake Al-Istiqama, juzu ya kwanza ukurasa 164, anasema inna at-takfira al-mutlaqa mithlu al-wa'id al-mutlaq, hakika kukufurisha kwa itlaq huwa mutlaq ni kama vile waidi, kama vile makamio ilikuwa kwa mutlaq. La yastalzimu takfira al-muayyan, hailazimu hilo, hailazimu, hailazimishi au hailazimu kumkufurisha mtu muayyan. Hatta taquma alhujjatu allati yukaffaru tarikuha, mpaka isimame hujja ambayo atakufurishwa mwenye kuiacha hujja hiyo. Pia akasema katika kitabu Majmuu al-Fatawa ya Ibn Qasim juzu ya 7 ukurasa wa 619, anasema watahqiqu fi hadha anna alqawla qad yakunu kufran, na tahqiqi katika jambo hili ni kwamba kauli inaweza ikawa ni ukafiri, kama qalati aljahmiya alladhina qalu inna Allaha la yatakallam wala yura fil akhirah, kama maneno ya Jahmiya ambao wanasema au ambao wamesema kwamba Allah hazungumzi na wala hataonekana akhirah.
Walakin qad yakhfa ala ba'd an-nas annahu kufrun, lakini huenda likajificha hilo kwa baadhi ya watu kwamba huo ni ukafiri. Fayutlaqu alqawlu bitakfiri alqa'il, itaachiliwa kauli ya kumkufurisha mwenye kusema. Kama qala as-salaf, kama walivyosema as-salaf, man qala al-Qur'anu makhluqun fahuwa kafir, yeyote atakayesema Qur'ani ni makhluq, ni kiumbe kilichoumbwa, basi huyo ni kafir. Wa man qala inna Allaha la yura fil akhirah fahuwa kafir, na hivyo hivyo yule atakayesema kwamba Allah hataonekana akhira, basi huyo ni kafir. Wala yukaffaru ash-shakhsu al-mu'ayyan hatta taquma alayhi al-hujja, lakini hata kufurishwa mtu fulani ukatajua, je, umesema kwamba atakayesema kwamba Allah haonekani akhira ni kafiri, je huyu ni kafiri? Sisi sio hukumu yetu. Muayyan masala mengine. Fulani shekhe fulani amekufa, itikadi yake ndio hiyo, je yeye motoni? Hiyo sio jambo letu sisi. Sawa. Huo ndio msingi wa ahli sunna. Tutatolea ufafanuzi kidogo pia. Maneno kama haya ameyazungumza Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika Ad-Durar as-Saniyya juzuu ya 8 ukurasa wa 244, anasema mas'alatu takfiri al-muayyan mas'alatu ma'rufa, mas'ala ya kumkufurisha mtu muayyan, mas'ala hayo ni mas'ala yenye kujulikana. Idha qala qawlan yakunu al-qawlu bihi kufra, atakaposema kauli ambayo inakuwa kuisema kauli hiyo ni ukafiri, fayuqalu man qala bihadha alqawli fahuwa kafir, ataambiwa yule atakayesema kauli hii huyo ni kafir. Walakinna ash-shakhsa al-muayyana idha qala dhalika la yuhkamu bikufrihi, lakini mtu maalum atakaposema jambo hilo kwa kauli hiyo hatahukumiwa ukafiri wake, hatta taquma alayhi alhujjatu allati yakfuru tarikuha, mpaka itakaposimama hoja ambayo atakufuru mtu kwa kuiacha kwake. Hayo katika Ad-Duraru As-Saniyya kwenye juzuu ya 8 tuliyotaja ukurasa wa 244. Sasa katika suala hili la kwamba hapa hoja imesimama au haijasimama, mtu anaweza kuuliza sasa, mbona huyu shekhe mwanachuoni huyu, je, hoja kwake imesimama au haijasimama? Ahlus Sunna pia wana ufafanuzi mzuri katika hili. Miongoni mwa ufafanuzi wao wanasema kwamba katika masala ya kumkufurisha mtu muayyan, tumesema atakapokuwa amefanya au amesema neno la ukafiri au ameliitakidi, huyo hatakuwa kafiri mpaka hoja imsimamie. Sasa kuna shurut, masharti, kuna dhawabit, kuna vipengele na kanuni zenye kudhibiti, na kuna mawani, kuna vizuizi. Hata kama kasema kweli, kasema na umemtajia aya, lakini ana kizuizi kinachomzuia asizungumze ile haki, au kilichompelekea kitu kilichomlazimisha aseme kinyume na haki, akasema kufuru au batil. Kuna vizuizi vyenyewe au masharti yenyewe ni kwamba yule almuayyan awe ni mtu baligh aqil, kwa maana mtu akiwa si baligh hatahukumiwa juu ya ukafiri wala bid'a wala fisqi, au majnun, mtu ambaye ghairu aqil. Anasema na sharti ya pili, an yaqa minhu al-kufru ala wajhi al-ikhtiyar, ule ukafiri utokee kwake katika njia ya khiari, hakulazimishwa, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Kwa hiyo ikrah hii itamvua katika kuingia kwenye kufuru. Kadhalika an tablughahu alhujja, jambo la tatu ni kumfikia ya hujja allati yakfuru bikhilafiha, ambayo atakufuru kwa kwenda kinyume na hiyo hujja. Hujja imfikie, na inaweza ikamfikia hujja, lakini jambo jingine alla yakuna mutaawila, asiwe ni mwenye kufanya tawili katika jambo hilo. Pengine kuna shubha imemkalia akaona hii ni haki, akaleta tawili na hali ya kuwa si haki, ni batil. Sasa hii tawili hii na hii tafsiri yake atakayoileta hii, utakiwa uiondoe kwanza, uivunje. Wanawachuoni wamekhtalifiana katika hili. Je, yatosha kuisikia hujja? Ishamfikia aya yatosha? Ishamfikia hadithi yatosha? Au lazima aifahamu? Umfahamishe mpaka afahamu, kumbe wewe ulikuwa umekusudia hivi, mimi nilikuwa nimeelewa hivi. Yani umfahamishe aelewe. Wanawazuoni wamekhtalifiana. Wako wanaosema kwamba yatosha kumfikia aya au hadithi, Baadhi yao wakaunasibisha msimamo huo na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, lakini wengine wanasema hapana, haitoshi kumfikia, lazima afahamishwe, afahamu kwamba pale wewe ulipotoa dalili katika hili, wewe ulidhania ile ni dalili, lakini si dalili. Hadithi ile uliyotumia ile iko kadha kadha kadha, ile ni mansukh, hadithi ile ni dhaifu, haifai kutegemewa, iko hadithi sahihi. Muondoshee kile kipingamizi kinachomzuia. Sawa? Na huo ndio msimamo wa sawasawa wenye nguvu, na ndiyo aliyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Minhaju Sunna juzuu ya 5 ukurasa wa 239 mpaka 240, anasema Sheikhul Islam, innal mutaawwila alladhi qasduhu mutaba'ata ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, hakika mwenye kufanya ta'wili ambaye makusudio yake ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yukaffaru wala yufassaqu, hakufurishwi wala hatiwi kwenye ufasik. Idha jitahada fa akhtaa, atakapojitahidi, atakapofanya ijtihadi na akakosea. Wa hadha huwa almashhuru inda an-nas fi almasail alamaliyya, na haya ndiyo yaliyokuwa mashuhuri mbele za watu katika masaili ya kimatendo. Wa amma masail alaqaid, na ama masala ya kiitikadi, fakathirun minan nas kaffara almukhtiina fiha, wengi katika watu wamewakufurisha wenye kukosea katika masala hayo. Wa hadha alqawlu, na kauli hii ya kuwakufurisha watu katika masaili ya kiitikadi kwa mtindo huu, la yu'rafu an ahadin min as-sahabati wat-tabi'ina lahum biihsan, haijulikani kutoka kwa yoyote katika masahaba na wenye kuwafuatia wao kwa wema, wala an ahadin min a'immati almuslimin, wala haijulikani maneno haya kutoka kwa yoyote katika wanawazuoni wa Kiislamu. Wa innama huwa fil asli min aqwali ahli albid'i, na hakika si vingine kauli hiyo katika asli ni miongoni mwa kauli za watu wa bid'a, alladhina yabtadi'una bid'atan wa yukaffiruna man khalafahu, ambao wanazusha bid'a kisha wanawakufurisha waliowakhalifu. Nyinyi hampendi mtume, mtume kawafanyaje? Wanazungumza kwa jazba. Mtu akawa hapendi maulidi, hampendi mtume. Asiyempenda mtume kafir. Ni mwatumiwa, mwapewa pesa. Mwapewa pesa ili mumchukie mtume. Kwa mmoja asema ingekuwa maulidi yasomwa kumsifu Ibn Taymiyyah, wao wangekubali hawa, lakini kwa sababu mtume hawampendi. Ukizungumza maneno haya ushawaita hawa makafiri kwa kuwa hawampendi mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndivyo walivyo watu wa bid'a, yabtadi'una bid'atan wa yukaffiruna man khalafahum, wanazusha bid'a na wanawakufurisha wale waliowakhalifu, kal khawarij wal mu'tazila wal jahmiyya. Ana maneno mengi Sheikh al-Islam katika Minhaj Sunna vile vile juzu ya 4 ukurasa wa 458 amesema maneno kama hayo: wala yalzamu idha kana al-qawlu kufra an yakuna kullu man qalahu ma'a al-jahli wat-ta'wil, hailazimu itakapokuwa kauli ni ukafiri kuwa kila aliyeisema pamoja na ujinga na ta'wil huwa ni kafir. Fa inna thubuta al-kufri fi haqqi ash-shakhs al-mu'ayyan ka thubuti al-wa'id fi haqqihi wa dhalika lahu shurutun wa mawani'. Na hilo ni jambo lina shurut na lina vizuizi. Huu ndio msingi wa Ahlus Sunnati wal Jamaa. Na maneno kama haya pia ameyazungumza Sheikh Abdurrahman bin Nasir bin Abdullah bin Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, Sheikh wake Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen katika kitabu Al-Irshad ila Ma'rifati al-Ahkam kwenye ukurasa wa 207 anasema innal mutaawwilina min ahli al-qiblati alladhina dhallu wa akhta'u fi fahmi ma jaa bihi al-kitabu was-sunnah, wenye kufanya ta'wili katika watu wa qibla ambao wanaswali na kuelekea Makka, Waislamu ambao wamepotea na wakakosea katika kufahamu yale yaliyokuja katika kitabu na sunna, yaliyoletwa na kitabu na sunna, maa imanihim birrasul, pamoja na kumwamini kwao mtume, wa itikadihim sidqahu, na kuitakidi kwao ukweli wake, fi kulli ma qal, kwa yote aliyosema, wa anna ma qalahu kulluhu haqqun, na kwamba yale aliyosema mtume swalla salam yote ni haki. Itakuwa kullahu kulluhu, itakuwa mubtada na khabar fi mahali arrafi ni khabari ya inna, itakuwa kullahu. Innal mutaawwilina au anna ma qalahu kullahu, itakuwa ni taukidi ya Ya mansub, kwamba yale aliyosema yote haqun ni haki. Faida ya kusoma nahwu. Waltazamu dhalika, na wakawa wamelazimiana hili, lakinnahum akhtau fi ba'd almas'alati alkhabariyya walamaliyya, lakini wakawa wamekosea katika mas'ala ya khabari au mas'ala ya amal. Fahaulai dalla alkitabu wa sunnatu ala adami khurujihim min ad-din. Hawa kitabu na sunna kimefahamisha juu ya kutokutoka kwao katika dini, wa adami alhukmi lahum biahkami alkafirin, na kutokuwa hukumu wao kwa hukumu ya makafir. Wa ajma'a as-sahaba radiyallahu anhum wattabi'una wa man ba'dahum min a'immati salaf ala dhalik. Kwa nataka kusema maneno yote haya nimeyanukuu kwa kirefu, nataka kusema hivi, sisi twasema kweli bid'a ni upotevu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila upotevu ni motoni. Haturudi nyuma kwenye hilo. Kwa sababu gani? Ni maneno ya as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam. Tunapokuja sasa fulani sasa, je, huyu vipi? Tunachoangalia, je, hoja imemfikia? Naam. Ameifahamu? Naam. Amefanya ta'wili? Naam au la? Sisi hatutasita kumuita huyu ni mubtadi maadamu ni mubtadi. Lakini yuko wapi sasa? Yuko peponi, yuko motoni? Hii sio shani yetu. Amruhum ila Allah, in shaa adhabahum wa in shaa ghafara lahum. Huu ndio Uislamu unaotufundisha. Lakini je, sasa sisi tuliokuja nyuma itafaa kumfuata mtu katika hilo? Hiyo ni maudhui itakuja wakati tukielezea insha Allah maneno ya Sheikh ulislam Ibn Taymiyyah. Je, Ibn Taymiyyah kweli amejuzisha Mawlid? Sasa katika ufafanuzi wa maneno hayo tutaanza pale ambapo Ibn Taymiyyah ameanza katika kuelezea ufafanuzi maneno hayo na msimamo wake. Hili ni jambo la kwanza katika yale mambo mawili. Jambo jingine litakuwa fupi.